Napata fursa kubwa tu ya kuzungumza nao leo. Kwa kweli ni siku yako, ni siku yako hapa. Sisi tulikuwa tuko siku 10 tunazungumza juu ya swala zima la uendeshaji na usimamizi wa skuli za maandalizi. Kila siku tulikuwa tunatumia moduli mmoja. Hadi hivi unavyotuona, basi bado ukishatufungia mafunzo haya tutakuwa bado tunamaliza moduli yetu. Ndani ya moduli hizo kulikuwa kuna mambo mengi ambayo nadhani kupitia wakufunzi hawa na umahiri wa walimu wetu hawa tulionao, basi ni dhahiri kwamba tuna imani kwamba tutakuwa na mabadiliko makubwa mbele ya safari tunayokwenda kuanzia kesho kujaliwa na Mungu. Sasa leo ni siku ya kutoa nasaha na maelekezo na ushauri. Tunakuomba utupe ushauri, utupe maelekezo, na ukishatupa maelekezo hayo, ni imani yangu kwamba tunatoka katika kuona kwamba tunakwenda kuyafanyia kazi. Ndugu mgeni rasmi, walimu hawa wa Kusini kwa kweli darasa zao zilikuwa zinachangamka sana, maana muda wote basi ukiwaona walikuwa wako tayari kwa ajili ya kufundishwa, na hivyo unavyoona unaona kwamba wako katika hali ya bashasha. Bashasha ya kwanza kwanza wanamaliza, wanatamani kwamba waende huko katika vituo wakafanye hayo walioyapata kutoka hapa, ndio kaone hivyo walivyo. Kwa hiyo wako tayari kukusikiliza, lakini pia si kukusikiliza tu, wako tayari kuyasikiliza na kuyachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Kwa heshima na taadhima, na kuomba uzungumze na hadhara hii ya walimu wakuu wa mkoa wa Kusini Pemba ili maelekezo yao basi kama nilivyotangulia kusema kwamba waende wakayatumikie ipasavyo.
Usalama. Kwa hivyo tuchukue fursa hii ya kuwapongeza mratibu na timu yako kwa mashirikiano makubwa na idara ya utumishi na uendeshaji. Kwanza nitoe shukrani za pekee kwa kuwepo hapa siku zote 10, na naamini kwa mahudhurio haya hakuna aliyemisi, labda kwa sababu nzito sana, na bado kama unavyosema nyuso ziko za furaha na inaonekana kama wanafungua sio wanafunga. Kwa hivyo ni jambo la kufurahisha, lakini jambo la kupongeza kupitia Wizara ya Elimu Utumishi kwamba mmeandaa mafunzo haya ya siku. Kwa kweli siku 10 ni siku nyingi sana kwa mafunzo, kwa sababu mambo ya siku 10 mlioacha mashuleni ni pengo kubwa, lakini tunaamini kwamba hapa mmekuja kuchukua kuweza kuziba yale mapengo ambayo ya siku 10. Nadhani huenda ikawa ni siku 100 mtachukua hatua za kuweza kuziba hayo mapengo ambayo yamefanyika. Kwa hivyo tuwashukuru kupitia mradi huu wa GPE na kwa mashirikiano makubwa ya kusimamia utumishi na uendeshaji pamoja na mratibu husika wa mafunzo haya. Ni adhimu na ni adimu, hasa kutokana na hali zetu sasa hivi zilivyo za ukata wa fedha. Basi lakini bado serikali kupitia wizara kwamba imeona kwamba haya ni mafunzo muhimu kwa kuweza kuyatoa. Kwa hivyo naamini kwamba yameshafika, na kama maelezo yameshatangulia kwamba yameshafika vichwani vyenu na tutayafanyia kazi. Mimi sina kubwa sana. Baada ya shukrani niseme kwamba siku 10 hizo tulizokuwepo hapa zina malengo yake, na moduli hizo 10 ambazo zimefanyika na zinaishia leo zilikuwa na mantiki yake. Kwa hivyo tujue tu kwamba uongozi si jambo jepesi. Naamini mmepata mafunzo ya uongozi mazuri sana kupitia wenyewe walimu wakuu wa nasari, msingi, lakini pia haikusahauliwa na tutu. Naamini kwamba hakusahauliwa, nao pia wamo. Kwa hivyo tumepewa majukumu ya uongozi. Tujue kama uongozi ni jukumu zito. Hata baba na mama ndani ya nyumba, basi baba kama ni msimamizi, naamini majukumu yake yanakuwa mazito, na mama unalolipata basi unamwelekea yeye ili kwamba wewe amekushinda. Lakini sasa hapa wele wake baba aondoke, ndio utakapojua joto ya jiwe. Maana wewe ndio utakuwa mwamuzi, na wewe ndio mtayarishaji, na wewe ndio kila kitu. Kwa hivyo unaona Jinsi ya uzito ambao uliopo katika uongozi, lakini pia uwepesi wake ni kwamba ni watoto unaolea wewe ni wa familia moja, yani wako mwenyewe, tabia na silka zote ambazo unazo nao. Sasa tofauti na huko tunakokwenda, ni walimu wanaotoka sehemu tofauti, wameishi katika mazingira tofauti na wana tabia tofauti. Sasa wewe mmoja ndio unataka uelekeze kwa mujibu wa utaratibu ulivyo. Hapo patakuwa na changamoto kubwa. Kwa hivyo ukisema uende kisocialism, utabakia kwa socialism. Watakuvua koti, suruali na kofia. Ukisema uende dictatorship, pia haiwezekani, itakuwa silaha zitalia. Kwa hivyo lazima uchanganye mambo. Ujue wajibu, ujue majukumu, lakini pia usimuone mtu. Kwa hivyo tuna kazi kubwa katika kwenda kuipractice. Hapa unakuta ni laini sana, katika kupractice itakuwa iko ngumu. Kwa hivyo kutakuwa kuna changamoto nyingi, kuna watakao kukubali kwamba unayoyaleta ni ya maana, ni ya msingi, na watashirikiana na wewe katika kuendeleza. Lakini kutakuwa na wapinzani wako, na hao tunaita wapinzani wa kimaendeleo, kwa sababu lengo letu ni ufanisi wa vijana wetu, ndio kukusanyika kote huko na jamii zetu kwa jumla. Sasa kuna wengine itabidi uache wanafanya wanavyotaka, wapange.